Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
إلنا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يا بهلا
هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى. ولا طفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.
إلنا إلنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Africa TV2, karibu katika kipindi cha watoto wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili. Kipindi kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kufurahi, ya kucheza, kuelimika na kufanya mambo yote ya kitoto ambayo ni mazuri kwao. Kikubwa tu ni kuwafurahisha, halikadhalika pia kupata elimu kutokana na kipindi hiki ambacho tunakifanya. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, nikukaribishe mtoto wa majumbani pamoja na wazazi wote, karibuni wote ili muweze kuwafahamu na kutazama watoto waliokuja hapa studio hii leo wameandaa kitu gani. Halikadhalika wewe ambao uko nyumbani, mtoto na nafasi baadaye ya kushiriki nasi kwa kupiga simu na kufanya kile ambacho ni kizuri. Halikadhalika pia unaweza ukatuma clip yako katika njia ya WhatsApp na sisi tutaiweka katika sehemu ya kuonesha na utaiona vizuri sana hapo ulipo nyumbani. Kikubwa tu uoneshe kitu ambacho kitakuwa na faida kwa watoto na kufurahisha kwa watoto. Nikukaribishe kwa mara nyingine, karibu tena. Na watoto kama unavyoona wako tayari studio, wamekuja wengi, wamependeza na kila mmoja amekuja na jambo lake. Kikubwa tu wewe ukaa katika televisheni yako kutazama basi watoto ambao wamekuja leo studio wameandaa kitu gani. Itakuwa vizuri kama wote wakajitambulisha ili uweze kuwafahamu wanaitwa kina nani, na kama itapendeza zaidi wakajitambulisha wanasoma shule gani na wanaishi maeneo gani, na madrasa pia itakuwa vizuri watajitambulisha wanasoma madrasa gani, na ili mradi walimu wao pia wa madrasa waweze kufahamu kwamba watoto wao wapo hii leo katika studio hizi za Africa TV. Pia matangazo haya yako live katika ukurasa wetu maridadi kabisa wa Facebook unajulikana kwa jina la Africa TV2. Kwa wale ambao wako mbali na runinga zao hivi sasa, watumie basi ujumbe mfupi waambie kwamba Africa TV wako live katika kipindi cha watoto wetu kimeshaanza hivi sasa. Tuko dakika 60 tutakaa hapa kwa ajili ya kuonesha mambo mazuri kuhusiana na watoto. Karibuni wote Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuko kutokea hapa Tanzania, tunapatikana pia Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Burundi, kote huko tunapatikana. Kwa hiyo kwa wale watazamaji wetu ambao wako nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utatupigia basi katika nambari hizo hizo kwa njia ya WhatsApp na tutasikilizana kwa uzuri kabisa. Nisiongee mengi basi, niwape fursa watoto waliokuja studio waweze kujitambulisha majina yao mmoja baada ya mwingine. Karibu.
Jina langu naitwa Sahib, nakaa Ilala Bungoni, nasoma shule DPC na chuo changu kinaitwa Alhuda.
Kwa jina naitwa Saidi Suleiman, naishi Ilala Bungoni, shule ya sekondari Msimbazi, Almadrasatul Muhammadiyatul Kadiria.
Kwa majina naitwa Hamisi Suleiman, nakaa Ilala Bungoni, nakaa mtaa Bomu. Madrasa yangu iko Madrasatul Muhammadiyatul Qadiria, nasoma shule ya Ilala darasa la sita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina ninaitwa Nasir Ismail Muhammad Masud, natokea Ilala Bungoni, nasoma shule ya msingi Boma. Madrasa yangu inaitwa Neema Maumba.
Kwa jina naitwa Ahmed Suleiman Saidi, nasoma darasa la 4, madrasa yangu naitwa Almadrasatul Muhammadiyatul Qadiria.
Kwa majina naitwa Yusuf Ayub Juma, nakaa Ilala Bungoni, nasoma darasa la sita shule ya msingi Bunge. Madrasa yangu inaitwa Al Amud.
Chukua mic hapo, jitambulishe wewe.
Kwa majina naitwa Ajmar Saleh, natokea mtaa Kasongo. Shule yangu inaitwa Ilala. Madrasa yangu inaitwa Neema Maumba.
Kwa majina naitwa Johari Maka, natokea Ilala Bungoni. Shule yangu inaitwa Ilala. Shule yangu inaitwa Neema Maumba.
Haya, mpe anayefuatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ibrahim Ayubu Juma, natokea Ilala Bungoni, darasa la pili, shule msingi Ilala, na nasoma chuo madrasa Al-Amud.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Nasi Saidi Isa, nimetokea Ilala Bungoni,
Unasoma darasa gani?
Al-Amud
Una shule gani? Unasoma darasa la ngapi?
Toto Nursery School.
Haya, mpe anayefuatia, jitambulishe majina yako nani?
Naitwa Asad Bakar Ali.
Unaitwa nani?
Asad Bakar Ali.
Asad Abubakar Ali. Unasoma shule gani? Unasoma shule gani Asad?
Ilala Bungoni.
Ah, unasoma Ilala Bungoni. Madrasa gani unasoma?
Ilala.
Aha. Haya, mpe anayefuatia. Mpe huyo hapo. Dada, unaitwa nani?
Isha Hata Ali.
Isha Abubakari Ali. Unasoma shule gani?
Mtetezi.
Wapi?
Mtetezi.
Aha, madrasa gani? Haya, nisikupe mzigo mzito. Na mtazamaji, umeshawasikiliza watoto hao, wamejitambulisha majina yao na wanatokea wapi, wanasoma shule gani. Kinachofuata hivi sasa nini kinachofuata? Ehe, kila mtu kuonesha kile ambacho amekileta hii leo. Baadaye baadaye tutaingia katika upande wa michezo. Watoto wameniambia leo wamekuja na mchezo mpya, sio unaitwa kitoro, unaitwaje?
Treni.
Treni na kioo. Aha, sasa mtazamaji, unajua kioo kipoje? Ni wewe kuweza kukaa katika televisheni yako kuangalia basi ya watoto baadaye watachezaje kioo na treni. Treni la mwendo kasi au la mwendo kasi ndio treni eh? Haya. Tuanze na nani ameandaa Qur'ani? Tunaanza na Qur'ani alafu baadaye hadithi. Tuanze na Sheikh hapa.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr innal ladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi.
Mtajie wa amilu
Swalihat.
Waamilu salihati watawasau bil haqi
Ehe.
watawasau bis sabr.
Mpe anayefuatia hapo naye asome tumsikilize. Sheikh Ibrahim, kaa vizuri ili uweze kusoma vizuri.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum lakum
Wala ana abidu ma abad.
wala a'budu ma a'budu.
Sheikh Ibrahim unatuangusha Sheikh Ibrahim. Eh? Soma kul huwallahu ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad samad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kwa nini Ibrahim anapenda sana kutabasamu? Ibrahim kwa hii muda wote anapenda kutabasamu. Hivyo kaka nyumbani na huwa kananuna? Anuni eh? Basi mtu mwema sana. Nipe mic yangu Ibrahim. Ehe, nani mwingine ameandaa kitu chake? Sheikh hapo, umeandaa nini? Nani ambaye ameandaa hadithi? Ambaye ameandaa nashid? Wewe umeandaa fiqh eh? Haya, baadaye utajitambulisha. Tumepata wageni wapya. Jitambulisheni kwanza, tumepata wageni wapya eh? Tunatakiwa tuwakirimu wageni. Jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Humaida Hassan.
Mpe anayefuatia.
Kwa majina naitwa Bibi Nafsa Ibrahim.
Kwa majina naitwa Khairat Hassan.
Haya. Mlichelewa kwenye usafiri au? Mbona mmekuja sasa hivi? Tushagawa zawadi hapo. Mmepata zawadi eh? Ehe, zawadi zishaisha. Haya, naomba mic yangu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا سبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Mpe yule kule asome fiqh tumsikie. Shekhe wa fiqh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mal Islam, ni nini Uislam? Wa dinu alladhi, Uislam ni dini ambao ba'atha Allahu bihi, amemtuma Mwenyezi Mungu kwa dini hiyo Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Lihidayati nnas, ili kuongoza watu, wasaadatihim, na ubora wao.
Na wasaadatihim.
Na ubora wao.
Kweli kapatia? Kapatia?
Ndio.
Rudia tena.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mal Islam, ni nini Uislam? Wa dinu alladhi, Uislam ni dini ambayo ba'atha Allahu bihi, amemtuma Mwenyezi Mungu kwa dini hiyo Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Lihidayati nnas, ili kuongoza watu, wasaadatihim, na ubora wao.
Kapatia?
Ndiyo.
Kabisa?
Ndiyo.
Wewe nikuuliza Uislamu ni nini utasemaje?
Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume.
Toa sauti, mpe mic tumsikie, mpe mic.
Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kueneza dini ya Uislamu. Kuongoza.
Wewe ukiuliza nini Uislamu unasemaje? Mpe shehe huyo hapo.
Jaribu.
Wewe ndio unawakilisha chuo cha Madrasa Maumba. Ehe, Uislamu ni nini?
Uislamu ni dini ambayo ameishusha Mwenyezi Mungu na kuteremsha ili awasaidie watu.
Ehe, umetuandalia nini leo?
Quran tafsir.
Quran tafsiri. Haya, tupe tafsiri ya Qurani kwanza.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo. Inna atainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe heri nyingi. Wasalli lirabbika wanhar, basi hapo mswalie Mola wako na uchinje wanyama. Inna shaniaka huwal habtar, hakika mwenye kubuhudhi wewe ndiye mwenye kuepukana na heri zote. Hadhihi tusamma suratul Kauthar, hii inaitwa Suratul Kauthar. Wa hiya makkiya, nayo imeshuka Maka. Thalatha ayati, ina aya tatu.
Hapo umesema kuchinja nyama. Wewe mara mwisho kula nyama ilikuwa lini? Hata hakumbuki. Nani leo amekula nyama leo?
Leo.
Blaza hapa umekula nini leo? Eh? Eh? Hujala nyama? Aha. Haya, mtazamaji wa Africa TV, tuko live katika kipindi cha watoto wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku za Jumapili kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili. Niko na watoto hapa tukipiga story, ndio maana wauliza leo wamekula nini. Brother ananiambia leo hajala nyama, pale jamaa kaniambia leo kala nyama. Ni katika maelezo tu. Nani jana alikula pilau? Ah, mnanifunga kamba eh? Sasa angalia, wewe umekula nini? Wewe leo umekula, ngoja ninong'oneze, wewe umekula nini leo mchana? Haya, niambie. Umekula nini leo? Eh? Niambie umekula nini? Ninong'oneze. Eh? Wewe umekula nini? Umekula nini mchana?
Baba na mchuzi.
Ah, mbona ukaniambia kala chips?
Toka wewe.
Nyinyi si ni ndugu nyinyi?
Ndio.
Eh?
Ndio. Hajui.
Ajui chips yule? Eh? Ah, kumbe jamaa hujui chips. Naam, mtazamaji, na nikuwafahamishe tu kwamba baadaye unaona nafasi kwa mtoto wako kuweza kushiriki nasi kwa kupiga simu katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako. Wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania unaweza mkapiga basi kwa njia hiyo hiyo ya WhatsApp katika nambari hiyo hiyo ambayo utaona katika skrini yako. Nani ambao bado hajasoma? Wapi kwanza wadada huko? Khaira, tumetuandalia nini leo?
Tafsiri ya Quran.
Kama unasoma Sheikh pale. Sura gani?
Suratul Ikhlas.
Ehe, soma tukusikie.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Kul huwallahu ahad. Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Wala yakul lahu kufuwan ahad, na yeye ndiye mwenye haja zote. Hadhihi tusamma suratul Ikhlas, hii inaitwa Suratul Ikhlas. Wa hiya makia, nayo imeshuka Maka. Thalathatu ayati, ina aya tatu.
Aha. Haya. Johari, umeandaa nini Johari? Johari Maka. Umeandaa nini? Kila mtu Qur'ani, wote ni mashehe mwe. Hamna mtu ambaye ameandaa nashidi? Wapi kwanza tusikize nashidi kwanza kidogo, alafu utasoma Qur'ani. Mpe Humaida. Humaida Hassan. Kaa vizuri, imba nashidi, tusikilize.
Babangu, babangu, mimi nakupenda. Mwanangu, mwanangu, nami nakupenda.
Shika maiki vizuri hivi. Ehe.
Basi nisikie.
Anza mwanzo tuje kusikia vizuri.
Babangu, babangu, mimi nakupenda. Mwanangu, mwanangu, nami nakupenda. Basi nisikie nitayokwambia, uyazingatie. Baba niambie, yote akilini ntatia. Jua Mungu wako sawa baba, na mtume wako sawa baba,
Ibada zako. Sawa baba, stiri mwili wako. Sawa baba, babangu, babangu, mimi nakupenda. Mwanangu, mwanangu, nami nakupenda. Baba nina yangu ya kukuambia, ya kukuambia kuwa pendo langu. Sawa mama, karibia kwangu. Sawa mama, babangu, babangu, mimi nakupenda. Mwanangu, mwanangu, nami nakupenda. Mwisho tumuombe Ilahi Karima atuzidishie. Mwisho tumuombe Ilahi Karima, amina. Babangu, babangu, mimi nakupenda. Mwanangu, mwanangu, nami nakupenda.
Na zawadi yenu kwa atakayepatia. Hii nashidi imeimbwa na nani? Kaimba Humeida, lakini mwenye nashidi ni nani? Mtu akipatia nampa zawadi. Nani? Kaimba baba. Wewe kaimba nani? Wewe kaimba nani? Hii nashidi imeimbwa na nani? Imeimbwa na Hashat Kid pamoja na Yusuf Abdi. Na mtazamaji, hayo ndio mambo ya watoto kwa hii leo. Tupate kwanza mapumziko mafupi, alafu mambo mazuri yataendelea. Tumepata nashid, alafu na kunywa maji, baadaye tuendelee na mambo mengine.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته يابا.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.
إلنا إلنا.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Fatawa Mtandaoni. Mmoja hapa anasema, Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu kutoa talaka.
Talaka ya kisheria amwache mke ima akiwa ni mjamzito. Man adhnaba dhanban, atakayefanya dhambi yoyote kisha akajitoharisha akatengeneza tahara yake vizuri, kwa maana tawadda wudhua. Yaliyo ya lazima ni kumpa mahari kabla ya kumwoa au ndani ya atakapokuwa amemuoa. Hawezi kuishi mwanamume na mke bila ya mahari. Haifai Muislamu kuishi bila dhikri. Unatakiwa unapotoka umtaje Allah tabaraka wa taala, unapoingia nyumbani kwako umtaje Allah tabaraka wa taala, unapokula, unapokunywa, unapofanya chochote unachokifanya lazima umtangulize Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته يابا.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.
إلنا إلنا.
Naam, mtazamaji wa Africa TV2, tumerejea tena katika ungo ya pili ya kipindi hiki cha watoto wetu. Kipindi kwa ajili ya watoto wamekuja hapa studio kwa ajili ya kucheza. Halikadhalika pia watoto waliokuwa majumbani pia wanapata nafasi ya kushiriki nasi kwa kupiga simu na pia kutuma clip fupi kwa kuonesha kile ambacho wanakifanya huko majumbani mwao. Tulishaanza, kuna wengine ambao bado hawajasoma kabla hatujaenda katika michezo, sio? Nani ambaye bado? Wewe tayari brother. Tuanze na ule kule ule. Mpe ule kule mwisho.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam. Mpe anayefuatia.
Man najasatu, najisi ni nini? Hiya damu, najisi ni damu. Walkaiu, najisi walkaiu na usaha. Walkaihu na matapishi. Walkalbu na mbwa. Walinziru na nguruwe. Walbaulu warauth walbaulu na mkojo. Warauthu na haja kubwa. Tayari.
Mbona umekosea kosea?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbona umekosea kosea Sheikh? Arrauthu sio kinyesi cha
Qala Rasulullahi sallallahu
Kinyesi cha wadudu.
Ehe.
alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Iyakum wadhanna, jiepusheni na kudhania. Fa inna dhanna, basi hakika ya kudhania, al akdhabul hadisi, ni kuzungumza uongo. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi amepokea Bukhari wa Muslim.
Rawahu al-Bukhari. Na mtazamaji wa Africa TV, muda si mrefu tutafungua milango ya mtoto wa studio watoto wa nyumbani huko kupiga simu ili tuwasikie. Basi ni fursa kwenu huko nyumbani kupiga simu katika nambari ambazo utaziona hapo. Piga katika njia ya kawaida, halikadhalika pia kwa wale ambao wako nje ya Tanzania pigeni kwa njia ya WhatsApp, nambari hizo ambazo mtakazoziona katika screen zenu hapa. Tuko tayari kupokea simu zenu na tuko tayari pia kusikiliza kile ambacho mtakisoma, mtakifanya chochote kile, hata kuimba pia ruksa. Nani huko hajasoma?
Kasoma ule kule.
Huko hajasoma Asadi bwana. Asadi soma, umetuandalia nini? Ashhad. Soma ashhad tusikie.
Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma tukahya.
Aha. Hebu piga adhana kwanza tusikie.
Allahumma ikatahya.
Ehe. Haya, mpe Isha naye tumsikie. Isha umeandaa nini? Nashidi. Imba nashidi kwanza. Imba nashidi. Haya, mmesikia nashidi ya Isha hiyo? Mpe yule pale naye asome nashidi yake.
Kala Rasulullah sallallahu alaihi Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha qalat almar'atu li zawjiha talikni, atakaposema mwanamke kumwambia mumewe niache, jaat yaumal qiyama, atakuja mwanamke huyo siku ya Kiyama, wajhuha la lahma fihi, na uso wake hauna nyama ni zombi, walisanuha kharijun min kafaha, na ulimi wake ni wenye kutoka kwenye kichogo chake, watahawi ila kari jahannama, na ataporomoka katika kina cha moto cha jahannama. Wa in kanat tasumu nahara, japokuwa anafunga mchana, watakumu laila daima, na japokuwa simama usiku kwa ibada milele.
Mnamjua zombi? Hebu fanya kama zombi kwanza.
Mimi la.
Fanya zombi anafanyaje?
Huyu hapo ule kule ule kule.
Sasa mbona wanasema hivi?
Huyu hapa najua.
Na Ibrahim yuko wapi? Mjina fanya kama zombi. Zombi anafanyaje?
Haya, na mtazamaji wa Africa TV, piga simu basi tuweze kumsikia mtoto wako anatusomea nini na anaimba kitu gani. Kikubwa tu ni kuwafanya watoto waweze kufurahi. Ni kipindi pekee ambacho kinawakutanisha moja kwa moja watoto kuja hapa studio pamoja na kupiga simu. Ni kipindi pekee, kwa hiyo mpe fursa basi mtoto wako aweze kushiriki nasi hivi sasa. Kama simu haina vocha, basi jaribu kuongeza salio. Tunaenda mpaka saa 12 kamili. Kwa hiyo kuna muda mfupi hapa unaweza kuongeza salio na mtoto wako akaweza kushiriki nasi moja kwa moja. Ulikuwa unasemaje? Nani mwingine bado hajasoma?
Wote tayari.
Johari hajasoma?
Umesoma.
Haya, mpe Johari, mpe Johari.
Hakusoma.
Umesoma Qur'ani.
Aliambiwa unataka usome Qur'an ndo akaja nani kuimba huyo nashid.
Man azinaba, mwenye kufanya dhambi, wa huwa wadhahako, huku anacheka, dakala nara, ataingia motoni, wa huwa abiki, huku analia.
Mmesikia?
Ndiyo.
Mwenye kufanya dhambi.
Huku anacheka ataingia motoni kwa
Nani ameswali la asiri hapa? Bora Mchina akasema hajaswali. Ehe, huku safi. Bora mmesema kweli. Utawakumbusha baadaye eh? Umesikia eh? Naam, kwenye line, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Ya Mahir Zain.
Pronto.
Hello.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, kaka Muhammad Mdose.
Oh, Anisa.
Naam.
How are you, Anisa?
I am fine, thank you, brother.
We miss you so much, Anisa.
I miss you all.
I miss you all, more, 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 more.
Where are you, Anisa?
I'm at home.
Haya, nimekuongelesha Kiingereza kwa sababu mama alinipa taarifa kwamba umekuwa mzungumzaji bora wa Kiingereza shuleni kwenu. Hongera hilo. Kwa hiyo ndio maana leo
Aya, asante.
nikaamua tuzungumze Kiingereza kwanza mwanzo. Nione na mimi najua.
Eh?
Nikawa nimezungumza Kiingereza eti nimepatia.
Ehe.
Ehe, haya, ulikuwa wapi siku wiki tatu hujapiga simu?
Wapigia ila mtandao unasumbua.
Nawapigia ila mtandao nasumbua.
Ehe, haya, pole. Na umetuandalia nini leo?
Na nakuwa nalia sana nikiwakosa.
Pole sana Anisa. Ehe, umetuandalia nini leo?
Qur'ani na nashid.
Quran na nashid.
Haya, anza na Qur'ani kwanza, alafu baadaye nashid.
Idha jaa a'udhu billahi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Ehe, imba nashid tu.
Nana
Haya, imba nashid tusikie.
ya Mahir Zain.
Haya, imba tusikie.
ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى لاق الجنان بحبه
Aha. Na mtazamaji, piga simu basi baada ya Anisa huyo, naomba mic yangu kwanza nikae nayo mimi.
Hatari sana.
Anisa anaimba vizuri eh? Ehe. Anisa, watoto wanakusifia huko. Naam, kwenye line, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Korogwe, Tanga.
Kutoka Korogwe, Tanga. Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Naitwa Faridi.
Fahdi. Ehe, umetuandalia nini?
Quran.
Haya, soma tukusikilize.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainakal kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim.
Shukrani sana, wasalimie huko Korogwe.
Haya.
Na mtazamaji, bado milango ya kupokea simu ipo wazi. Piga simu ili tuweze kusikiza. Basi mtoto wako ameandaa kitu gani hii leo, watoto waweze kusikia kama hivi unasikia wanacheka. Nyinyi mnacheka nini kwanza? Mnafurahi eh? Kuwasikia watoto wa majumbani wanapiga simu eh? Haya, kwenye line, asalamu alaikum.
Salamu.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani?
Salamu.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani?
Naitwa Nasrin, natokea Mwanza.
Nasrin kutoka Mwanza, Rock City. Umetuandalia nini?
Eh?
Umeandaa nini?
Nimeandaa shairi la corona.
Shairi la corona. Haya, so liimbe tulisikie.
Corona, corona. Oh, corona. You call yourself COVID-19. You have killed our father and mother. Home are fast full of breath. Oh, corona. Corona, corona. Oh, corona. The nations are crying. Presidents are crying. The whole Africa, they are crying. Because of you, Corona. Oh, Corona. To avoid Corona, wash your hands with clean water and soap. Wear the mask. Avoid going in crowds. Sanitize your hands and you'll be safe.
Nasrin, ushamaliza eh?
Your hands and you'll be safe.
Nasrin, shukran sana, wasalimie Mwanza huko. Nani anapajua Mwanza hapa? Wewe ulikuwa unaishi Mwanza. Kwenye line, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jasmine kutoka Arusha, Tanzania. Karibu.
Niwaandalie hadithi.
Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio eh?
Ndiyo.
Haya, soma tukusikie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ta'kulu bishimalikum, msile kwa mkono wa kushoto. An Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir Allah miradhi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, akasema la taakulu bishimali, msile kwa mkono wa kushoto. Fa inna shaitana, hakika shaitan, yaakulu, anakula, bishimali, kwa mkono wa kushoto. Fadlu tauhid, ubora wa kumpwekesha Allah. An Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir Allah miradhi, ani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqal, Akasema, malaki Allahu la yushriku bihi shay'a, na yule atakayekutana na Mola wake huku akiwa sio mshirikina, dakhala aljannata, na ataingia peponi. Wa malakia yushriku bihi shay'a, na yule atakayekutana na Mola wake huku akiwa mshirikina, dakhala nari, na makazi yake ni motoni. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Shukrani sana Jasmine, wasalimie Arusha. Hakuna yule ndugu yako wa pembeni asome naye? Yule ndugu yako leo hayupo naye asome tumsikie.
Hayupo leo.
Haya, akirudi msalimie.
Afu msalimia Anisa.
Haya, Anisa atakuwa anasikia huko eh?
Haya.
Haya. Na mtazamaji, tunaendelea mbele. Ibrahim, njoo hapa. Ibrahim, humu kuna vikaratasi. Mgaie kila mmoja. Kila mtu aingize mkono achukue. Anza kuchukua cha kwako wewe. Na mtazamaji kwenye line, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Nyanyuka utembee, kila mtu mpe cha kwake.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Waalaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza sauti ya television basi. Punguza sauti ya television. Nisikilize kupitia simu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona huyo yuko tayari. Na mtazamaji, utakapopiga simu basi punguza sauti ya televisheni yako ili mradi mtoto wako tumsikilize kwa uzuri kabisa na atakachosoma tuweze kukisikia na kukielewa. Ehe, kila mtu amepata karatasi chake.
Ndio.
Kila mmoja akifungue ajue kimeandikwa kitu gani. Kila mtu anajua kusoma na kuandika.
Ndio.
Tuanze hapa brother. Imeandikwaje cha kwako? Kwenye line, salamu alaikum. Hello. Hello.
Hello. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unapiga simu kutoka wapi?
Natoka Holili Moshi.
Kutoka Moshi Kilimanjaro. Umetuandalia nini?
Halo.
Halo, umetuandalia nini? Karibu katika kipindi cha watoto, kipindi ambacho
Nimewaandalia kipindi.
umetuandalia nini?
Nimewaandalia Qur'ani.
Haya, soma Qur'an tusikilize. Shukran sana, tumefunga zoezi la kupiga simu. Tuna dakika 5 tu za kufanya hili jambo ambalo kila mtu ana kikaratasi chake. Brother Anisa anaambiwa amerejea tena kwenye line. Asalamu alaikum Anisa.
Ongea, ongea.
Kaka Muhammad Mdose,
Naam.
nimefurahi mtoto mwenzangu kumtumia salamu.
Umefurahi? Ah, okay, anaitwa Jasmine yuko Arusha eh?
Wote kwa ajili ya Allah.
Ninawapenda wote kwa ajili ya Allah.
Okay, shukran na sisi pia au nyewe vipi? Memsikia Anisa anasema.
Okay, bye.
Na sisi tunakupenda.
Okay. Haya, tunaanza hapa. Brother, imeandikwaje kwako?
I miss you.
Imeandikwa soma Qur'ani. Haya, soma Qur'ani haraka haraka, tuna dakika chache tu. Soma Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul huwallahu ahad.
Sadaqallahu alazim. Cha kwako kimeandikwaje? Utaki zawadi eh? Shukran sana kwa kushiriki brother. Baki na kikaratasi chako. Wewe imeandikwaje kwako? Kwa nini umechukua viwili? Haya, haraka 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 eh?
Imeandikwa shule kwa Kiingereza.
Shule ya Uingereza inaitwaje?
School.
Haya, mpe anayefuatia. Haraka haraka.
Unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Unataka kuwa nani pia mkubwa?
Injinia.
Brother pale.
Taja majina ya watu waliokuwepo hapa studio.
Engineer nini?
Soma hiyo.
Wataweza kusoma?
Wataje watoto wote.
Taja, anza kule mwanzo. Haraka haraka.
Yusuf, Ahmed, Nasri, Hamisi, Saidi, Sahib, Ibra, Ajmal. Nasir, Ishan,
Ah, mimi kumbe sio mtoto eh. Ah, twende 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 twende.
Nasri, Ishan, Asad, Humaida, Baby, Baby, nani, Khairat, Johari.
Ehe, mpe brother anayefuatia.
Wachekeshe wenzako.
Haya, tuchekesheni sasa. Tuchekeshe, tuchekeshe.
Imba nashidi.
Haya, imba na shida. Imba na shida. Imba na shida huwezi. Mpe anayefuatia.
Chizi karugo.
Atakayeshindwa kufanya ambacho ameambiwa,
Acha
mpe soma kule.
tembea kwa mguu mmoja.
Tembea kwa mguu mmoja.
Nasri.
Haya, inatosha. Mpe anayefuatia, mpe mic. Imeandikwaje?
Maji kwa Kiingereza.
Maji wa Kiingereza anaitwaje?
Water.
Water. Umepata ehe.
Cheka.
Ah, cheka tukusikie.
Atucheki.
Huyu kaambiwa acheka, sio achekeshe. Ehe.
Rafiki yako nani?
Ehe, rafiki yako nani nani nani? Ehe.
Nani nani?
Hata rafiki yako humjui?
Mama yangu.
Haya, ehe.
Taja nchi inayoanzia na herufi ya jina lako.
Ehe, H, jina lako Humaida H. Taja herufi jina nchi ambayo inaanzia na herufi ya kwanza jina lako.
Hong Kong.
Hong Kong ni nchi?
Mji wa China.
Ehe.
Holland.
Asad, imeandikwaje karatasi yako? Ngoja nimsomee Asad hapo. Ehe, Asad kama Asad, lia kama simba.
Asad Simba.
Lia kama simba. Yaani umechukua karatasi ambacho kinaendana na wewe kabisa.
Hasad.
Lia kama simba.
Hasad kwa Kiarabu Simba.
Ah, wewe lia kama simba, mpe wewe lia kama simba.
Usimbadilishie.
Ehe. Isha imeandikwaje cha kwako? Isha cha kwake kimesema soma Qur'ani. Mpe Isha asome Qur'ani tumsikilize.
Acha kubadilisha.
Soma kul huwallahu tukusikie. Soma kul huwallahu. Mpe Asadi akusaidie.
Badilisha, tunamwambia
Asadi soma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Allah la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
Haya, mmemsikia Asadi. Brother, cha kwako imeandikwaje?
kabadilisha.
Engineer.
Alipata staki zawadi.
Unataka kuwa nani? Hiki cha haya. Kila mtu ashike karatasi chake. Kila mtu ashike karatasi chake. Kila hamna kumbadilishia. Kakuibia. Haya, mpe.
Alibadilisha Alibadilisha.
Lete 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 lete. Lete.
Alibadilisha.
Lete hichi kilete.
Hiki chake alibadilisha.
Kila mtu ashike karatasi chake.
Changu hichi hapa, sio hicho.
Haya, shika brother, cha kwako hiki hapa. Haya,
Changu sitaki zawadi, changu sitaki zawadi.
kila mtu atanipa karatasi yake.
Sitaki zawadi ya nasi.
Haya. Na mtazamaji, shukrani sana kwa kutazama kipindi hiki kwa muda wote ambao tumeanza tangu saa 11 kamili mpaka hivi sasa tunapoelekea mwisho. Shukrani kwa watoto ambao wamekuja studio, halikadhalika shukrani kwa watoto ambao wamepiga simu. Kipindi kimekuwa kizuri na tumefurahi kwa kile ambacho wamekifanya. Mpaka wakati mwingine, brother, hebu tuchekeshe tena. Hatujacheka. Kwa heri mtazamaji.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته يا بهلا.
بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد.
بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.
إلنا إلنا.